Ana.
Dada, kuna wageni wako.
Waruhusu.
Karibu.
Ah, dada. Inakuwaje?
Safi, habari.
Safi kwema?
Kwema za safari.
Ah, salama. Wewe tulia.
Nipo kidogo.
Safi.
Dada, tumeitikia wito.
Ndio. Ni kweli nimewaita. Kwa sababu ule mzigo wa kwanza mmenifelisha. Tena pakubwa. Sasa sihitaji na huu mzigo wa pili mnifelishe. Alafu inabidi mtafute mzigo uliokuwa mzuri.
Sawa sawa. Labda nikutoe hofu dadangu.
Ndio.
Mzigo huu wa mara ya pili hatutokufelisha tena kwa sababu tunaelewa na tunajua kama tulifelisha mara ya kwanza, kwa mara ya pili hatukufelishi tena.
Ndio. Ndio.
Ni kweli dada.
Ndio.
Mzigo utakaokuja raundi hii hatutokufelisha kabisa.
Sawa.
Aminia kwamba ni lazima kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Hatutokuangusha. Endapo tukizingua, fanya chochote unachohitaji.
Basi haina shida. Alafu itabidi sasa ukisha kuja huo mzigo itabidi niongeze na mshahara. Hilo liko wazi.
Ah, tunashukuru sana dada.
Ndio.
Na najua kabisa kwamba hatukufelishi.
Ndio.
Hatukufelishi na tutafanya kweli.
Basi sawa. Haina shida.
Sawa, wewe turuhusu tuende kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya, lakini hakika raundi hii hatukuangushi. Uhakika wewe aminia.
Basi sawa.
Sawa sawa. Sawa dada.
Haya basi.
Haya poa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na habari njema mahali hapa. Mungu amenituma niweze kuambia watu neno lake la uzima, habari za Yesu Kristo Bwana. Maana muda tuliokuwa nao sio muda mzuri, muda mbaya sana. Maana watu wanafanya mambo ya kumpinga Mungu, lakini nimekuja na habari njema za Yesu Kristo Bwana. Naomba tusome neno la Injili kutoka kwenye kitabu Waraka wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa tauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Paulo mtume anamwambia Timotheo kwamba nyakati za mwisho, nyakati za hatari sana, watu watakuwa wanapenda fedha, watu watakuwa wenye kiburi, watu watakuwa hata wenye kumtukana Mungu, wanaopenda fedha, lakini watu hao wataonekana ni watu wa mcha Mungu, watakuwa na juhudi kwenda makanisani, lakini wanamkana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Paulo anasema kwamba nyakati hizo ni hatari sana, nyakati hizo ni mbaya, nyakati zitaonekana watu wakifanya matukio ya ajabu na ya kutisha, watauana watu wengine wataibiana wakifanya hivyo. Lakini Paulo anasema Timotheo, ujiepushe na mambo hayo, maana ni mambo mabaya. Siku ya mwisho hakika utakwenda siku nyingine ya jana endapo utafanya uovu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayesikia Injili kwamba Mungu yuko mahali hapa, anahitaji ya kutoa mahali uliko. Amekuona mahali uliko sio salama. Shetani amekubebesha mizigo ya ajabu, mizigo ya mapenzi.
Ya kutoa mimba, Mungu haipendi. Hiyo ni message. Bwana asifiwe. Siku ya mwisho utajikuta utalia, baada utakwenda sehemu nyingine, utaenda sehemu nyingine ambayo ni jehanamu, moto wa milele. Lakini leo hii nimekuja na habari njema. Hizi ni habari ukizipokea tu siku ya mwisho wako utakwenda kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri leo ukasikia sauti yake na ukageuka ukampokea Roho Bwana, hakika siku ya mwisho utatenda kwenye uzima milele. Bwana asifiwe. Kijana, wewe ni msikivu sana. Umesikiza injili ya Yesu Kristo Bwana. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana.
Kuja
Bosi,
Naam.
nadhani mzigo umeuona.
Ndio.
Nadhani vijana wangu tulikuwa tumekuwa mzigo mzuri.
Vijana wako trip hii hawajanifelisha.
Ndio, ndio.
Na ile pesa niliwaahidi kuwapa nitawapa, maana mzigo uko vizuri.
Ndio. Basi hakuna shida bosi. Naona muda wangu umeisha na mimi ni mtumishi.
Ndio.
Mazingira haya sitaki sana kuonekana.
Sawa.
Husna, tumekuleta kwenye hili dili, tunajua kabisa hautotuangusha. Sawa? Awamu hii bosi wetu katuambia tushirikiane na mtoto wa kike, ndio maana tukaamua tukuteue wewe. Utaiweza hii mishe?
Sawa, sitawaangusha kwenye hii mishi. Kuhusu hilo ondoeni hofu, wala msijali. Sawa
Sawa sawa. Unajua yani yule ukimwangusha kichwa chako halali yake.
sawa.
Alafu sasa mishe yenyewe ya kike, yani kama wewe hivyo. Tutakuwa tufanye ile mishe ili tupate nini? Tupate mtoto. Unaelewa? Sasa ipo hivi. Tukishapata hiyo pesa, natakiwa mimi na wewe tuingie kwanza baa. Tupige kwanza maji, si unajua? Tunapiga maji yetu vizuri kila kitu. Alafu tutaangalia mishe nyingine tunafanyaje, au sio?
Kweli.
Uhakika mzee.
Wewe jamaa anachukua chakula chako huyo.
Kwa vipi nena uchizichizi wako wewe? Eh? Vipi sasa? Kwa hebu tembea zako hapa. Tembea zako huko. Vipi? Basi machizi.
Nimekuita hapa ili nijue biashara zangu zinaendaje.
Ndio bosi, biashara zinaenda vizuri kama tulivyopanga, lakini trip hii kama nilikuangusha kidogo, naomba tuvumiliane kwa sababu unajua kazi hizi kidogo, ila vijana wangu nawaamini na wapo kila sehemu, mpaka uongozi wa serikali kidogo, ili halina shida.
Ya.
Ila sasa naomba tu kama nimekuangusha trip hii, sitokuangusha tena, naomba tu univumilie kwa hiyo. Na kuahidi sitokuangusha tena, kwa sababu na vijana kila sehemu wananitegemea.
Zingatia kile ambacho nilikwambia.
Yaani nakuahidi trip hii ndio utafanya.
Sasa utaratibu wangu ni ule ule. Sitaki utani kwenye biashara zangu.
Nimekuelewa.
Sawa.
Trip hii sitokufelisha.
Alafu usiwe mkimya sana kwenye mambo yetu. Mambo yetu yaende vile vile jinsi yanavyoendaga.
Nimekuelewa bosi.
Unaweza kwenda.
Joy, tumekushirikisha kwenye hii mishe. Tunaamini hii mishe utaiweza. Tumeshirikisha mara kwanza Husna, hii mishe hakuiweza kabisa yani. Unaona? Noel, hebu mwelekeze.
Kama upo tayari, maanake sisi tumekushirikisha kwenye mishe hii. Inatakiwa wewe uwe na sisi karibu ili tuweze kufanikisha hiyo mishe.
Mimi shida yangu ni pesa tu, sina kingine.
Ni pesa tu. Ina maana hii mishe ni hatari. Ukizingua kichwa chako halali yetu.
Yeah, lakini Noeli, hiyo ni mishe gani?
Hiyo mishe ni mishe nzuri tu, ya pesa nyingi, ya pesa kibao. Kwa hiyo wewe na sisi inatakiwa wewe utulie, uangalie wewe mishe gani.
Lakini nilikuwa nataka kusema na nyie kwamba nyie mkishaona mmefika kwenye level fulani waga mnasahau. Msinichukulie wewe ya kuwa mimi mwanamke nitashinda. Aisee, hatutoelewana.
Hautoshindwa. Kawaida. Chukulia kawaida.
Mnaelewa?
Utaiweza.
Ah, okay sawa. Chazi, tusipoteze muda. Tawacheki.
Haina shida.
Naona siku hizi wamechangamka hao. Hivi jana daktari alikuja aliwachoma sindano hao
Bosi walichoma.
wote. Chakula vipi wamepata? Yaani inabidi wewe unajitahidi unawapa chakula kwa wakati. Kwa sababu hawa mimi yani wafuga nimefanya kazi kweli mpaka sasa hivi wamefikia hapa. Hakikisha unakuwa makini na hii kazi.
Bosi vipi bwana?
Safi. Bucheki. Vipi lakini? Safi. Hakukuwa na jambo lolote? Ndio maana napenda sana vijana wangu. Fanya kazi.
Tafanya tu.
Nakuamini.
Sawa sawa.
Sawa. Peleka ndani mzigo.
Mzigo bwana ndio huu hapa. Boss, ndio tukuja kufelisha kabisa yani. Noel, muelekeze kuhusu mzigo.
Na ni kweli dada, mzigo ushafika tayari, naamini kabisa na mzigo wenyewe ushauona. Basi angalia mzigo wenyewe jinsi ulivyo, alafu ukilizika nao na wewe pia ulituahidi mwenyewe. Sema bwana, mzigo ukileta mzuri, utatuongezea mara mbili yake.
Sawa sawa.
Yaani mzigo ukiwa mzuri nitaongeza hata mara 100, acheni nyewe mnasema sijui mara mbili mara tatu. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, ila mzigo huo hapo uangalie.
Wewe kagua mzigo utatupa majibu.
Haina shida.
Sawa sawa. Sema tumeua sana kwa bosi. Hakikisha mzigo.
Na kweli mko vizuri vijana wangu.
Unaona Noeli?
Hapa bosi wangu nahisi ni atafly vibaya mno.
Pressure. Sawa.
Yaani hapa sasa pesa ile ipo wazi.
Sawa.
Sawa, yaani msiwaze kabisa vijana wangu. Yaani huu mzigo uko fresh.
Unajua walinodi wengi sana. Walikuwa wanazingua kila kona wamejaa.
Naelewa. Naelewa vijana wangu.
Ila sema tumeamua tujitahidi mzigo ufike kwa sababu wewe sio mchezo Noeli
Mimi sijajua sasa shida ni nini. Ana!
ashasikia kila kitu.
Kwa tumuangalie huyu.
Njoo hapa. Kamateni huyo na muhakikisha mnarudi naye. Nimeitikia wito mabosi wangu.
Kiufupi ni kwamba mzigo wa safarini nimeupenda. Ya, mmejitahidi sana. Na naona ndoto za kumiliki magari, nyumba, kusomesha watoto zipo mbioni. Ila tu muwe waangalifu katika hichi ambacho tunachokifanya.
Mimi nashukuru tu kwa sababu nilikuahidi sitokuangusha tena.
Kusema ni kweli. Kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mwingi, alafu tunafanya kazi kwa weledi. Tutafelije katika hili?
Ndio.
Na najua mwanaume kama wewe huwezi ukafeli katika maisha. Msije mkaona watu wanamiliki magari, wanamiliki majumba, hamjui ni kitu gani kinafanya wamiliki majumba na magari. Ni mishe kama za kwetu hivi. Mkaze buti.
Basi haina shida, si tunashukuru. Kwa hiyo kuna kingine labda zaidi.
Hicho tu ambacho kimefanya mimi niwaite hapa, niwape pongezi, mmejitahidi. Kazi zetu nyinyi wenyewe mnazijua, ugumu wake ni upi, wepesi wake ni upi. Kwa hiyo tupite kwenye njia zile zile.
Sijajua mwenzangu, unaonaje?
Hilo ndio jambo la msingi. Tutaishije kila siku tupo maisha ya ghetto nini kupanga panga, alafu tunafanya kazi za hela.
Watoto watakula.
Lazima tubadilike bwana, tuwe na sisi na maisha.
Fresh.
He? We vipi? Hebu nitolee uchizi wako hapa. Umepata wapi?
Ah, mrembo, mambo vipi?
Shikamoni.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Haina shida. Unaitwa nani?
Wini.
Winnie. Ndio tuliagizwa na Joy.
Ndio, mbili.
Sawa sawa.
Kwa vipi huyu na uchizi wake huyu? Eh? Hebu tumchukue.
Mbona kila jambo mnafikiria ni
Kwani vipi? Kwani vipi bwana?
Wewe sipo hivyo unavyonijua. Na sio kila chizi ukamwona ni chizi tu. Toweka. Toweka.
Hivyo ni chizi?
Hawezi kunitambua kwa sasa, na kila unayemuona usijue kwamba ni chizi. Kwa kuwa haya maisha, mimi nikuombe tuende nyumbani.
Asante.
Afande, siku hizi kesi za upotevu wa watoto zimekuwa nyingi sana. Hii ni kesi ya 5.
Afande Jimmy, naona hili tatizo kwa kweli limekuwa ni shida kubwa sana. Mimi nafikiri cha msingi sasa hivi kuna mkakati madhubuti kwa ajili ya kudhibiti hilo swala.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri hilo litaisha hivi karibuni.
Karibu hapa kituo cha polisi, sio lazima hodi. Karibuni sana.
Bali.
Gervas.
Ya.
Habari yako?
Salama.
Salama kabisa. Karibu sana bwana.
Tunaendelea vizuri. Za kazi?
Mnaendeleaje bwana?
Salama kabisa.
Ndio. Karibu sana.
Tupo.
Nimefurahi kukuona kijana.
Asante.
Tupotezana kidogo.
Ni majukumu.
Sawa sawa. Karibu.
Asante.
Ndio. Afande Jimmy, basi naomba tupiche kidogo.
Ndio, asante.
Okay, karibu sana bwana.
Asante.
Ndio.
Kama unavyojua kazi zetu.
Sawa sawa.
Usiku wa leo kuna mzigo unaingia.
Sawa sawa.
Hivi nimekuja hapa kukupanga mapema ili tusifeli kuhusu hili.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi nataka vijana wako uwe nao makini, waambie wafanye hata kazi zingine ili tuweze kufanya kazi zetu kwa uweledi zaidi.
Ndio. Aha. Barabara unayotumia ni ile ile ambayo tulitumia wakati uliopita, si ndio?
Ndio ile ile.
Jitahidi upite ile ile kwa sababu vijana wangu natahakikisha na wapanga sehemu ambayo sio ile barabara, tawapeleka sehemu nyingine. Basi haina shida vijana wangu. Nafahamu. Hilo limeisha. Najua namna gani ya kuwapanga vijana wangu, lakini usikosee. Naomba upite ile ile barabara ambayo una kawaida yetu tukipanga madili kama haya unakuwa unapita. Usipopita barabara ile italeta shida kidogo, sababu vijana wangu najua namna ya kuwapanga mimi.
Nadhani kwa hilo haina shida, najua wewe mwenyewe unajua kwamba hatujawahi kufeli kwenye kazi zetu hata siku moja.
Sawa. Ndio. Sawa sawa. Naomba muwe makini sana na vijana wako. Mimi najua namna ya kuwapanga vijana wangu, haina shida hiyo.
Usijali kuhusu hilo. Nawaamini sana vijana wangu.
Limeisha hilo.
Hamna shida.
Mdogo wangu nimekuita ni kwamba mimi sipendi tu nikuone upo upo tu hapa mitaani. Nataka mimi urudi shuleni.
Sasa kaka, niende shuleni. Hizo yaani pesa kwa haraka haraka umezipata wapi jamani?
Yaani tatizo la kukwambia mimi sina pesa, si kana kwamba miaka yote nitakuwa mimi sina. Mimi najituma kakako ili mdogo wangu uende shule. Ila tu nimekuita mwenyewe uridhie kwamba shule unaenda au huendi. Ila mimi nataka mdogo wangu usome kwa sababu elimu ndio kila kitu sasa.
Kaka, mimi unajua fika napenda shule na nakuahidi sitokuangusha. Nitaenda shule, nitasoma kwa sababu naipenda shule. Kwa hiyo lazima nitaenda shule na naipenda.
Sawa, ni hicho tu ambacho kimefanya nikuite hapa.
Na nakuahidi sitokuangusha kaka. Yaani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Na wewe najua uwezi ukaniangusha, na ukiniangusha unajua. Hela natoa hela, sitoi mawe.
Ah, sawa. Ngoja sasa nikaandae chakula. Sijui tuandae chakula gani leo.
Kuhusu habari ya chakula wewe mwenyewe utajiongeza. Alafu inabidi ufanye haraka kwa sababu na mishe zangu nataka nizifuate.
Okay, poa.
Karibu dada, naona leo umenijia kimama mama.
Mwenzangu. Wewe mwenyewe si unajua zile kazi zetu.
Karibu sana.
Sasa ule mzigo wa juzi ulionipondia uko vizuri.
Sawa bosi wangu.
Mlifanya vizuri na wale vijana. Sasa hapo siku mbili tatu hivi tusubiri tu pesa niingize kwenye akaunti tufanye mambo mengine. Niangalie cha kwenu na mimi nibaki na cha kwangu.
Maana naona sasa hivi watoto wanasoma nini, mambo mengine yanaendelea kama hivyo. Na isitoshe hakuna mtu anayejua kuwa tunafanya mishe gani au tunajishughulisha na nini.
Na ndio maana hutakiwi kuwa muda wote tu bize bize, watu mpaka atakuja kugundua mishe zako. Muda mwingine anakuwa tu kama hivi ni wa kawaida.
Lakini ule mzigo vipi hata ulivyompointia bosi wako?
Bosi wangu uko furahia. Mzigo uko vizuri, yani hauna matatizo. Na ndio maana nimekuja hapa ni kama nikutembelee tu shoga yangu. Maana sasa hivi tuache tu habari ya kazi. Hapa nimekuja kimama mama kama shoga tu wa kawaida.
Eti kama mimi nilivyokuwepo ndani ya dea.
Hivyo hivyo.
Basi hamna shida bosi wangu. Mimi tu niseme nimefurahi kujumuika na nyinyi katika kazi zenu. Kiufupi nimezipenda na pia nimezielewa sana.
Cha kufanya wewe jitolee tu, jitoe kwa moyo kufanya hizo kazi. Ukisikia kuna mishe sawa, unatoka tu mazima, yani usiangalie kwamba hapa naenda kufanya nini au kuna nini kitatokea baada ya kazi. Sawa? Na sisi utakuwa umenielewa. Labda kama ulikuwa na chochote cha kuongea.
Haina shida, mimi nimekuelewa. Lakini baadaye sije ikatokea hizo pesa zimefika na mkagawana wewe na vijana wako au wewe na bosi wako. Kiukweli nakwambia hatutokuchukulia kama bosi. Maana hata sisi pia tunahitaji hizo pesa kwa sababu tumejitolea kufanya kazi kwa sababu tupate kiasi kichache cha pesa.
Ndio.
Sitokuja kuamini au sitokuja kukuelewa kwamba ukatuambia hizo pesa labda zimetapeliwa, zimeibiwa au imekuwaje.
Sawa.
Na pia nakuahidi nitafanya kazi yako kwa uaminifu.
Ndio.
Nitafanya kile ambacho unakitaka au kinatakiwa kufanywa. Na nakuahidi pia sitokuangusha kwenye hilo. Na hata kikitokea chochote usisite kunijulisha.
Basi haina shida.
Mimi nipo tayari kufanya kazi yako, na ukiona kama labda simu yangu imezima chaji, natumaini nyumbani kwangu unapajua, unaweza ukatuma hata vijana wakaja hapa wakanambia na tukaendelea na mengine.
Walo kutafuta na hisi wananielewa vizuri, na ndio maana mpaka alikuja kuingiza kwenye hiyo kazi yao. Sawa. Siko hivyo kama unavyofikiria kama wengine.
Haya, poa mwaya.
Momo. We Momo. Momo.
Nini unafanya?
Hamna brother, nilikuwa namsaidia.
Hamna nini? Eh?
Nilikuwa namsaidia.
Hii biashara mimi nimeweka ukae siku mbili tatu ili uende shule. Alafu sasa hivi unasimama na machizi hapa, wakusaidie nini hao?
Hamna kaka, nilikuwa namsaidia.
Toka bana. Sikia, utani mimi sitaki kwenye biashara. Haya, kwenye biashara. Hawakusaidii chochote wa machizi hapa.
Sawa kaka.
Ah, dada yake.
Kaka. Nini tena asubuhi asubuhi unakuja?
Mbona umekaa tumetulia, hata dukani hutaki kwenda.
Nimechoka bwana.
Yaani umechoka asubuhi umechoka. Lakini ni sawa anyway. Kwa kweli ile biashara sijakuwekea wewe, ila ujiandae wiki ijayo uende shuleni.
Eh?
Eh.
Kaka kweli?
Ndio hivyo.
Ndio maana kupendaga. Yaani kwa
Lakini ukumbuke sasa ukienda shuleni huko, usije ukaenda huko mara mnasimama na machizi njiani.
kaka na yeye bwana. Sasa mimi kwanza nilikuwa namsaidia tu.
Sasa unamsaidia nini chizi? Unamsaidia nini?
Sasa kaka kusaidia.
Una msaada gani wa kumsaidia chizi? Wewe mwenyewe unahitaji kusaidiwa.
Alafu kingine ninakuahidi kaka, sitokuangusha.
Sawa.
Kaka bwana ndio.
Ukifeli shuleni umenifelisha na mimi pia. Elewa kwamba mimi natoa hela, ufanye vizuri.
Nisikilize kaka. Yaani nakuahidi sitokuangusha. Tena hapa nilikuwa nje kwenye group nilikuwa naambia nitakuja.
Oho, hayo mambo ya magrupu hayo. Ndio hayo hayo anawafanyaga mkienda kule msifanye vizuri.
Amna kaka bwana.
Mara leo umesimama na machizi wako wale. Eh?
Nilikuwa namsaidia tu.
Wewe chizi unamsaidia chizi?
Sasa unapata baraka jamani kumsaidia mtu.
Ni hivyo bwana. Yaani hapa wiki ijayo unaenda shule mdogo wangu, masomo kama kawaida.
Kaka bwana ndio.
Ukifeli shuleni umenifelisha na mimi pia. Elewa kwamba mimi natoa hela, sitoi mawe.
Usijali, sitokufelisha. Si mwana ukubali.
Nicho tu.
Mwanangu, boss kasema hivi, ule mzigo upo tayari. Kwa hiyo tutapita njia zile zile. Na mambo yakiwa sawa, tutaenda kula bata Dar es Salaam.
Sawa.
Tufanye kazi wazee.
Ah, hiyo ni kweli bwana. Atakuwa tujitahidi ili tumfurahishe hata bosi.
Sawa sawa. Hamna tatizo. Na njia tupitie zile zile kwa mzigo.
Njia zile zile hatubadilishi.
Na mwanangu, tupige kazi.
Au sio?
Poa.
Basi poa, wewe usijali wala nini. Ah, bwana bro. Vijana wenyewe ndo hawa. Huyu hapa ndo yule wa shule yule anayetaka kwenda shule ambao maisha yao kwao ni magumu nini, kwa hiyo anataka aende shule. Na huyu hapa ndo yule wa PS uliokuwa unataka wewe.
Mdogo wangu, mbona unaonekana una mawazo sana vipi?
Nahitaji kwenda shule.
Unahitaji kwenda shule. Shule tu.
Ndio.
Usiogope mdogo wangu, ushafika, utaenda shule, usijali. Vipi lakini nyumbani hapo, maisha nyumbani?
Nyumbani kuna changamoto za
Una changamoto gani?
hawana hela ya kunisomesha shule.
Hawana hela ya kusomesha shule. Basi usijali, usiogope. Vipi kijana?
Safi.
Unaonekana unapenda sana kucheza game set.
Mi hayo nayaweza sana, hata wewe naweza kukufunga tu.
Hata mimi unaweza kunifunga.
Eh,
Unakuwa unapenda kucheza game gani sana?
mi yote tunayaweza.
Penda sana kucheza dogo.
Napenda sana kucheza. Hamna shida, taenda mjini.
Dogo, piga soda usiogope. Piga soda.
Nywe kunyweni, hamna tatizo. Vitu vipo kama vote.
Mdogo wangu, kunywa soda. Enda kusoma.
Karibuni.
Tumekaribia bosi wangu. Nimekuletea mgeni.
Ya, nimemwona. Ni nani?
Huyu ni mwenzetu kwenye yale madili yetu.
Aha. Unataka kuniambia na wewe anahusika kwenye kazi zetu?
Ndio bosi. Kwa maana siku ya pili usije ukaona kaja ukashangaa. Kwa sababu hata ule mzigo tuliokuleta, huu mzigo wa mwisho na yeye ndo alifanikisha hilo zoezi.
Aha. Karibu.
Asante ndugu.
Karibu sana.
Asante, asante.
Ah. Kumbe na upo kwenye mishe zetu.
Yeah.
Ndio.
Yes, boss. Yeah, I'm here. Wait for a moment. Jamani, samahani, naomba niongee na simu kidogo.
Na bila samahani.
Wewe labda unaonaje?
Wewe una uhakika kwamba huyu ni miongoni mwa watu wanaofanya kazi kama za kwetu?
Ndio bosi, niamini mimi.
Sawa, wewe kazi zetu unazijua. Usije katuletea ugumu wa kazi.
Yuko vizuri.
Elewa kwamba hii kazi yetu jinsi unavyojua ni yetu sisi.
Naielewa.
Kwa hiyo isije kaa shida tena bali na tena shida.
Ugumu upo. Lakini kwa huyu kwa sababu ashapiga dili kibao na wale vijana wangu. Ndio maana nikaona nimlete kwako, hata siku ya pili ukija kumuona na wale vijana wa kwangu usije ukastuka sana. Ugumu kama utakuwepo tutaangalia mwenyewe, si unaelewa tu ni hivi.
Naujua ndio.
Kwamba akileta ugumu unaelewa tu ni vijana wako vizuri. Utaunganisha nguvu ya kwako na mimi. Au kuna shida nyingine?
Haina shida.
Basi sawa.
Jamani.
Ndio bosi.
Bila shaka tumefanikiwa katika safari yetu.
Ndio.
Tulichokipanga na sisi tayari kimeshatimia. Nia na madhumuni ya kukutana hapa ni kufurahi.
Ndio bosi.
Ya, ni kufurahi, kujipa pongezi kwa kazi nzuri ambayo tumefanya. Bila shaka kila mmoja hapa kapata mafanikio yake, si ndio?
Ndio bosi.
Kila mtu kapata.
Sawa. Kwa hiyo kikubwa, lengo na madhumuni ya kufika hapa ni kufurahi. Kwa hiyo ni hivyo tu. Alafu pia msije mkafikiri labda kumiliki magari matatu ndio mwisho. Tuendelee na kazi ili tufurahi zaidi. Yani hiki hapa ni kitafrija tu, ni kitafrija, lakini mambo makubwa bado yanaendelea mbele ya safari.
Kwanza nashukuru sana bosi kwa ulichokifanya, kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kama tutafika katika tafrija hii hapa ya leo uliyoiandaa. Pia tumepata posho zetu wenyewe, tumeridhika. Hilo tukushukuru sana.
Ya, na nasi kila mmoja hapa atamiliki gari yake hapa.
Ni kweli.
Ya, ila kikubwa tu ni kazi, kazi iende na taratibu zile zile.
Mimi mwenyewe natamani sana mwisho wa siku na mimi niwe na kagari kangu bosi.
Kaka.
Na mdogo wangu, hawa hapa ni marafiki zangu. Ya, ina maana ukiwaona sehemu yoyote, yani ukimwona mmoja wapo ni kama umeniona mimi. So ni hivyo. Ya.
Bosi, huyu ni mdogo wako?
Ya. Ni mdogo wangu ndio.
Toka nianze kufanya kazi na wewe sijawahi kumuona.
Kuna sababu ya kutokumfahamu, sababu muda mwingi alikuwepo kwenye masomo.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Bosi ana piskali.
Ni kweli. Dada, sisi ni watu wema. Tumefanya kazi nyingi sana na kaka yako. Pia ukituona sisi, jua umekutana na ndugu zako. Sababu sisi ni watu tunafahamiana na kaka yako. Pia sisi ni ndugu zako wewe.
Ni kweli kabisa.
Leo ni siku yetu ya kujidai. Kwa nini tusijidai jamani?
Tulia tulia tulia.
Nitalia ukiniachilia, nitalia soko unavyonipatia. Oh my God, I'm crazy for you. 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 Tena uzikumbuke ahadi zile ulizonigea, mapenzi vita mwendo gani, baby utanitetea, usiruhusu wapangaji watakukosoea, na wajua mafisadi watakuja kunisemea, ati nitazunguka zunguka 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 nitazunguka, ukiniacha mwenzako, nitaumbuka umbuka umbuka umbuka, nitaumbuka yote kwa ajili yako. Nitalia ukiniachilia, nitalia soko unavyonipatia.